Dada kanichoma
Anakuchoma wapi?
sehemu za siri. Hela yake iliibiwa,
Nani aliiba?
mimi nilikuta hivyo
Ngapi?
1000.
Kwa majina naitwa Assumpta Francis Ngatunga, ni mkurugenzi wa kituo cha Foundation Karibu Tanzania. Kwa kifupi, tunafanya kazi na watoto waliofanyiwa ukatili majumbani, waliobakwa, kulawitiwa, kutelekezwa, vipigo na watoto waliochomwa moto. Na umri ambao tunaanza kuokoa, hapo nyuma tulikuwa tunasema kwamba tunaokoa watoto kuanzia miaka 3 mpaka 17. Lakini bahati mbaya ikatokea kwamba mtoto amefanyiwa ukatili wa wiki 2. Kwa hiyo sasa tumebadilisha, tunasema kwamba tunaokoa watoto kuanzia umri wa miaka 0 mpaka miaka 17. Matukio mengi ya ukatili ambayo kwa sasa matukio mengi ni ya ukatili aina ya vipigo ndio vimekuwa vingi. Lakini tukiongelea hapo nyuma wakati wa msimu wa corona na kuendelea watu hizi mambo mengi mengi, magonjwa ya mlipuko, kesi nyingi zilikuwa ni za ubakaji na ulawiti. Lakini pia sio kwamba zimepungua, zipo. Watoto wengi wamebakwa na kulawitiwa. Lakini kesi nyingi tunazosema za vipigo zimekuwa nyingi sana kwa kipindi hichi. Na tunaposema watoto wanapigwa, sio kwamba mtoto amepigwa na jirani, 80% ni mzazi kabisa wa kumzaa. Kwa hiyo mtoto unakuta amechomwa sehemu mbalimbali, mtoto amechomwa uke, amechomwa uume, mtoto amechomwa mwili mzima. Kwa hiyo sasa sisi tunaposema tunafanya kazi na watoto waliochomwa, waliofanyiwa ukatili wa kuchomwa, na ukiangalia ni ukatili ule wenyewe kabisa, sio ukatili wa fimbo mbili tatu au mtoto kachomwa kidogo tumeenda kumuokoa, ile ya ushabiki wa wadau. Lakini sisi tunakaa na watoto kabisa, mtoto aliyechomwa hadi wewe ukimuona unasema huyu mtoto atapoteza maisha. Kwa hiyo sasa tunajitahidi sana, lakini kazi nyingi ambazo tunafanya tunajaribu kutoa elimu kwa wazazi. Maana tunasema ndiyo mzazi hatupendi afungwe, lakini pia tunaposema anafungwa mzazi aliyefanya ukatili wa vipigo, ujue ukimfunga umefunga na malezi kwa watoto, kwa sababu mama unasema mweke ndani au baba mweke ndani, yeye ndo mtafutaji, na huko nyuma kuna watoto 10 lakini alimchoma mmoja. Kwa hiyo mwisho wa siku tunachofanya sisi kama FKT, tunafanya kazi na mzazi kumfikia mtoto, pia tunafanya kazi na mtoto kumfikia mzazi, yaani mtoto anakuwa ni daraja. Kwa hiyo mara nyingi tunatoa ushauri nasihi kwa wazazi, tunatoa mafunzo hapa kituoni kwetu kila Jumatano na wazazi waliofanya ukatili, na tunafanya nao mara moja kwa wiki, ambao tunasema kwa mwezi mara 3, kwa miezi mitatu wanafanya mara 12. Kwa hiyo wanahudhuria mafunzo hayo ambayo tunatoa ushauri nasihi kwa wazazi waweze kujifunza jinsi ya control hasira. Ukiwa na hasira unatakiwa ufanyaje, adhabu mbadala. Mtoto sio lazima apigwe, kuna adhabu ambazo mtoto mzazi unaweza ukatoa na mtoto akakusikia na akakuelewa, sio lazima umchome. Na pia tukiangalia watoto waliofanyiwa ukatili kwenye mihili, tukiangalia mwili mzima kwamba mtoto amefanyiwa ukatili wapi. Watoto wengi ni vichwani wanapigwa sana. Unaona mzazi amekaa kidogo atapiga hivi kwanza, mwenyewe anachukua dipanga na mkwangwa nalo. Lakini pia hizi sehemu za ndani hizi ambazo hazionekani. Na wengi tulikuwa tumejaribu kuelezea wababa tunapoenda kufanya awareness kwenye sehemu mbalimbali, tunawaelezea wazazi ambao unahisi kabisa mama anafanya ukatili au baba anafanya ukatili, ukirudi umkague mtoto wako ndani. Ukatili mwingi ni wa ndani ambao wa vificho. Sasa unakuwa ndani umevaa nguo lakini umo ndani kwenye uke, uume umechomwa, mapaja yamefinywa, umechomwa kwenye mgongo. Kwa hiyo sisi wakifika hapa mara nyingi tunafunua tunaona hizo sehemu, kwa sababu ukiangalia usoni sijamuumiza, lakini sisi tunavua tunaangalia tunaona mtoto ameumizwa. Lakini ukirudi pia kwenye hiyo nani, asilimia kubwa wa mama ndo wanaongoza kwa ukatili, 80%, wanaume unakuta 20. Kwa hiyo mama wakipiga wamepiga kweli.